Waraka wa Waebrania mlango ule wa 11 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule wa 3, tunazungumza sana kwa habari ya Mungu. Hapa tunazungumza maswala yanayohusiana sana na Mungu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba imani ni kuwa na mambo na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hapa tunaona jinsi ambavyo ukuu wa Mungu ni wa pekee sana. Mambo haya ambayo tunayaona leo ni mambo ambayo yaliweza kufanywa na uweza wa Mungu, sio kwa vitu dhahiri. Leo kama tungeumba nchi, leo tungeweka udongo hapa, nadhani mngezeeka bila kuweka hata kiwanja kama hiki udongo wa kutosha. Leo tunaweza tukachimba kwenda ardhini kiwango kirefu sana na tukakuta bado ni udongo tu. Sasa sidhani kwamba kwa hali ile ya kibinadamu tunayojua ya kiufundi na kufanya kama tunavyofanya kwa mikono yetu tungeweza kufanya hivyo, tusingeweza. Lakini kwa uweza wa Mungu tunaona kwamba Mungu amefanya haya yanayoonekana. Kama ni ya ardhi, tunaona ardhi ya udongo mwingi ambao sisi tusingeweza kuufanya au kuumba au kuuleta au kutenganisha bahari na nchi kavu, tusingeweza. Lakini leo tukiangalia tunaona haya ni mambo ya miujiza, ni mambo ambayo Mungu amefanya mwenyewe kwa miujiza ambayo mwanadamu hawezi kujua kwamba imefanyikaje, lakini imefanyika na ndivyo ilivyo. Sasa hapa tunajifunza ukuu wa Mungu na Mungu uweza wake wa utendaji. Hili ni jambo muhimu sana kujua kwamba Mungu anatendaje kazi. Mungu kwanza atendi kazi kama wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu, na Mungu hawezi kulinganishwa na sisi, kwa sababu sisi hatuna uwezo kama wa Mungu. Mungu atabaki anaitwa Mungu, na kazi zake bado zitakuwa ni kazi tofauti na zetu. Kwa hiyo hii inatupelekea mahali pa kuweza kuheshimu Mungu na kazi zake. Bwana asifiwe sana. Mungu na kazi zake ambazo haziwezi kufananishwa na kazi za mwanadamu. Hii inaonyesha jinsi ambavyo wale wamwaminio Mungu hawatakuwa pia wa kawaida. Wale wamwaminio Mungu hawatakuwa watu wa kawaida, watakuwa watu wa tofauti, na matendo yao na kazi zao zitakuwa za tofauti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa na sisi katika matarajio yetu ya kuona kazi ya Mungu ndani yetu, ni lazima tuamini mambo makubwa yajayo. Lazima tuamini miujiza, kwamba Mungu wetu atatenda miujiza katika maisha yetu. Leo hatuioni, lakini ni lazima tuiamini hiyo miujiza ambayo Mungu ataifanya kwa kuamini. Kwa mtu ambaye ni wa kawaida asiye na imani hatarajii chochote. Kwa mtu wa kawaida, narudia mara mingi, narudia hapo. Kwa mtu wa kawaida asiyeamini hatarajii kitu chochote. Kila siku anashangaa, kila siku ana hofu, kila siku anajiuliza maswali. Itakuwaje? Itakuwaje? Mbona uchumi uko hivi? Itakuwaje? Mbona sina kazi? Itakuwaje? Mbona sina fedha? Haya yote kwa mtu asiye na imani ndipo alipo, na maswali Na hofu na mashaka. Na ndio sababu katika maandiko mahali pengine Mungu anasema usiogope. Hayo ni mambo ambayo yanamjia mwanadamu asiye na matarajio. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa mtu ambaye ameokoka ni mtu ambaye anatarajia mema katika maisha yake, sio mabaya. Huwezi kukaa ukitarajia mabaya, ukitarajia njaa. Utakaa ukitarajia miujiza, ukitarajia Mungu atakupa chakula kila siku, kila siku iitwayo kutoka kwa Bwana. Mungu atakupa kutokana na utajiri wake. Unamwamini, na ndivyo Mungu alivyo, kwamba wewe kama unatarajia na unaamini mambo yatakayotokea kwako ni mema. Wakati mwingine unasema, mbona wakati mwingine mengine yanatutokea? Ndiyo, yanatokea mengine mabaya, lakini hayo haitoshi kuondoa imani yako. Inatosha kujaribu imani yako, lakini haitoshi kuondoa imani yako kwa Mungu. Inatosha ujaribiwe, alafu ushinde, alafu uamini, alafu upokee muujiza wako, alafu ushinde, alafu uwe na ushuhuda wa yale ambayo Mungu amefanya. Mpigie Bwana makofi. Inawezekana. Inawezekana. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Bwana asifiwe. Kama wewe una imani na unayoyatarajia kutoka kwa Bwana leo hii bila kuyapokea, na kabla hujapokea utakuwa na furaha.